Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naitwa Salma Salim, ni msanii wa kunakilisha sauti hapa Azam TV. Katika Sultan nimeingiza kama Monica Signora. Alikuwa ni dadake Signor Grit, alikuja kwenye kasri kwa ajili ya kumsalimia kaka yake. Tofauti na hapo naingiza sauti ya baadhi ya masuria waliopo kwenye kasri. Asili ya masuria ni mabinti ambao hununuliwa utumwani na kupelekwa kwenye kasri kwa ajili ya kuishi pale na kufanya kazi na kulipwa mishahara wakiwepo mule ndani ya kasri. Tofauti na hapo pia suria anaweza akaslim na kuwa Muislamu, na akiweza kuslim na kuwa Muislamu hutumika kama viburudisho vya sultani pamoja na mashahazadi, ambapo kama akifanikiwa kupata nafasi ya kuingia katika chumba cha shahazadi, mmoja kati ya mashahazadi au chumba cha sultani, anaweza kupata nafasi labda ya kupata mtoto kama tulivyoona baadhi ya masultana wakubwa kama Hurrem na Mahidevran. Kwa hiyo ikitokea bahati suria akaingia labda akawa amepata mimba, anakuwa na uwezo wa kuwa sultana labda na kuongezwa cheo kutoka kwenye usuria kwenda kwenye mama wa mtoto wa aiza sultani au shahazadi. Mimi ni mwigizaji, naigiza tamthilia moja inaruka DSTV, nyingine inaruka ITV, na pia ni mwanamuziki naimba. Kama Mungu atanijalia, napenda kuja kuwa msanii mkubwa, ni tangaze Tanzania kama wanavyofanya ambao wamenitangulia. Kwa watoto wa kike changamoto ni nyingi, nyingi sana, nyingi sana, lakini zipo tofauti kwa sababu tukienda mbele na kurudi nyuma, watoto wa kike wanaotusimamia sana kwenye masuala ya sanaa ni wanaume. Kwa hiyo tunakumbana na changamoto nyingi sana, hususa ya kuombwa rushwa ya ngono na nini na vitu vingine. Kwa hivyo tu ni vile tu unaweza kujilinda wewe mwenyewe na kujua thamani yako na kujua nini unataka, basi vitu vingine vinakuja kwa wakati, havina haraka. Kwa hiyo cha kufanya tu ni kuwa mvumilivu, nasubiri riziki ikifunguka imefunguka. Nakutana navyo humu kwenye mastudio ambapo tunajaribu, kwa sababu kipato changu sio kipato kikubwa kwamba nikienda producer atakwambia kwamba nitakufanyia kwa kiasi fulani utakuwa nacho moja kwa moja, kwamba ukifika utataka kumuomba mbageni, hapo sasa ndipo anapotaka naye kuingiza maombi yake. Kwa hiyo nakumbana nazo mara nyingi sana. Ndio maana sijui mpaka sasa hivi bado sijafanya nilichokifanya, kwa sababu najaribu tu nikiona kama sehemu nimeenda pameblokiwa la design hiyo naacha, natafuta sehemu nyingine ambapo mpaka sasa hivi tayari nisharekodi ngoma tatu na tu naacha video. Kwanza kujijua, kujithamini, kujua heshima yako, kujua kwamba kila mtu ana uwezo wa kufanya kwa kile ambacho yeye ameamua kufanya. Kwa hiyo kama una nia thabiti ya kufanya kitu fulani, yani it doesn't matter kwamba nani atakufanya nini, nani atakuomba nini na kwa wakati gani. Yani cha msingi wewe ni kusimama katika maamuzi yako kwamba una uwezo wa kufanya kitu chochote. Na kama unaona labda kuna sababu nyingi za kufanya ukumbane na vikwazo, ni kuwa mvumilivu kwamba itakapofika wakati mzuri utafanya. Sauti ya kawaida kama siku ile ilikuwa baada ya Signor Grit kukutana na Sultan. Kwanza yani alikuwa na shobo, afu akawa anauliza maswali mengi mengi, akawa anauliza maswali mengi nani Hurrem Sultan, mpaka Sultan akakasirika kwamba hey, akawa anamuuliza kwani Sultani ana uwezo wa kuwa na wanawake zaidi ya 1000? Ni kweli nishawahi kusikia kwamba Sultani ana uwezo wa kumuoa kila mwanamke anayemtaka? Wewe una uhakika kwamba Sultani anaweza kuoa? Kwani kuzaa na mtoto? Yani maswali yalikuwa mengi hivyo.